To joy.
Asante bro.
Watu wa Nandi, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione ishara ya mkono. Mungu ni mwema na kila wakati. Nandi chamgei. Asanteni sana. Kwa heshima ya bishops wetu wa makanisa tofauti tofauti na viongozi wote, mgeni wetu wa heshima siku ya leo, kaka yetu mkubwa Farouk Kibet, wabunge wote waliokuwa hapa, wananchi watukufu wa eneo bunge hili la Nandi Hills, Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Farouk, mimi nitakuwa mchache wa maneno kabisa. Kwa heshima yako na kwa heshima ya kanisa, niruhusini niongee mambo matatu peke yake. La kwanza langu ni kutoa shukrani kwa Baba Askofu kwa neno nzuri ambalo ametupatia leo. Baba Askofu, nataka kusema ukweli, umenibariki. Na umenibariki kwa mambo mengi, lakini limoja la muhimu ni kutoka na kusimama kwa madhabahu na kuambia waumini kwamba ile SHA ambayo ilikuwa inapigwa vita kweli inafanya kazi. Baba Askofu, mimi sikujui, sijai shiriki kwa kanisa lako, lakini niliweka nadhiri nilipokuwa pale kwamba Mungu akinisaidia nikirudi tena fungu langu la 10 nitaleta kwa kanisa yako. La pili, ndugu zangu wa Nandi, Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 1:18, njooni tusemezane pamoja, ijapokuwa dhambi zenyu ni chafu kama damu, lakini nitazifanya ziwe nyeupe kama sufi. Nilipokuwa pale niliomba Mungu kimoyomoyo, nikamwambia Mungu, nisaidie niweze kuongea na roho za watu wa Nandi, niwaambie mambo machache. La kwanza, mimi naitwa Bwire, vile mmenisikia, natoka eneo bunge la Taveta. Farouk huyu ananipenda kwa sababu ya kitu kimoja. Mimi nakuaga kama mtumishi, sinaga vita na mtu yoyote, sigombani na kiongozi yoyote, lakini leo nataka tu mniruhusu kwa dakika chache niseme neno moja kuhusu kiongozi mmoja. Kuna kiongozi mmoja anaitwa Rigathi Gachagua. Alikuja kule kwetu Taita Taveta, akaangalia wajane kwa macho, akaangalia mayatima kwa macho, akawaambia nyinyi hamna shares, hamtapata stima, hamtapata barabara, hamtapata mashule. Akarudi tena akatuambia kama wewe hautoki mlima hakuna maendeleo. Nilihuzunika siku moja. Unajua, mimi najua kuna mtoto wenyu anaitwa Nixon Korir, alikuwa mbunge wa eneo bunge la Lang'ata, lakini Rigathi Gachagua akasimama akasema kama wewe si mtu wa mlima hauwezi pata uongozi Nairobi. Roho yangu ikaumia. Sasa leo nikija huku kwenu, nikiona watu ambao wanaamini kwamba kiongozi peke yake mkombozi ni Rigathi Gachagua, natamani niseme vile Paulo aliwaambia Wagalatia, nyinyi Wagalatia, nani aliwaroga? Mlianza na roho, mmemaliza na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo langu ni kuwaomba, Kenya hii tumepata kiongozi, tena mtoto wenu, ambaye akiongea anaangalia kabila zote. Hebu angalia mimi, mtoto wa maskini, ameniambia Bwire, nenda kule Nandi, shikana na Kituri, saidia kanisa. Jamani, watu wa Nandi mnataka nini? Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, Yoshua alisema maneno haya, naeka mbele yenu. Alisema maneno haya, amueni leo yule ambaye mnataka kuwa mwabudu. Amueni leo watu wa Nandi. Amueni leo yule ambaye mnataka kumwabudu. Ni Mungu ama miungu? Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Na mimi nakuja kwenyu kama kiongozi wa taifa hii, naambie amueni leo. Mnataka yule mkabila, yule ambaye anagawanywa watu, yule ambaye alisema SHA haifanyi. Leo hii tumeambiwa mbele ya madhabahu SHA inafanya. Kama yeye ni mkweli, yuko wapi Rigathi Gachagua? Angalie TV atuambie SHA sasa inafanya. Yuko wapi asikie historia za wajane ambao wamepata kulipiwa SHA ugonjwa? Jamani, niseme nisiseme? Niseme yaliyo moyoni wangu ama nisiseme? Niendelee ama nisiendelee? La pili, wakati Yesu aliingia Yerusalemu, aliona Yerusalemu akalia, akasema laiti wangelijua. Laiti. Nilipokuja Nandi leo niliwaangalia wale ambao wanafikiria kwamba Fred Matiang'i ni mkombozi, niliwaangalia nikalia, nikasema laiti mngejua. Tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2021, wakati Matiang'i alikuwa waziri wa usalama, na Faruku anakumbuka hii, Daktari William Samoei Ruto alikuja eneo bunge letu kuzika MCA, lakini kwa sababu Matiang'i alikuwa amejaa kiburi kuliko cha Belshaza, akaenda akavunja vunja matenti ili William Ruto asihutubie watu. Eti huyo ndio mnataka kusema ni mkombozi wenyu? Eti huyo sasa ndo amekuwa kiongozi? Jamani, na wenye macho na wasikie, na wenye masikio na wasikie. Jamani, nawaonea huruma sana. Namaliza nikisema hivi. Yesu siku moja alitibu mtu mwenye kipofu. Huyu kipofu akaitwa na Wafarisayo, akaulizwa, wewe si umetibiwa umeponywa na yule mwenye dhambi, si yule mtoto wa seremala? Huyo kipofu alisema maneno haya, kama ni mwenye dhambi mimi sijui, kama ni mtoto wa seremala mimi sijui. Ule ushuhuda niko nao, nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Na mimi William Ruto ameitwa majina mengi. Rigathi Gachagua, wacha nianguke na William Ruto kama yule kipofu. Asanteni. Kile ambacho ninajua kama yule kipofu, siku moja kabla William Ruto hajaingia urais, mbolea ilikuwa shilingi 7,500, leo ni 2,500. Hiyo ndio ushuhuda. Wakimuita Zakayo, wakimuita kile kingine sitaki. Mimi ninajua mbolea ilikuwa 7,500, leo ni shilingi 2,500. Mimi ninajua dola ilikuwa shilingi 170, leo ni shilingi 130. Mimi ninajua kulikuwa hakuna walimu wa secondary, leo William Ruto ameandika walimu 77,000. Kile ninajua Kenya mwaka huu na mwaka jana haijaagiza mahindi kutoka nje. Huo ndio ushuhuda ninajua kutoka kuhusu William Ruto mtoto wenu. Mwisho kabisa, rafiki yangu Farouk Kibet, mimi usinione hivi, mimi nakuaga nabii. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninakuaga nabii na kila kitu mimi ninasema kinakujaga kufanyika. Mimi nataka niwaambie, mwezi wa 8 wa mwaka 2027 Rais wa Jamhuri ya Kenya atakuwa William Samoei Ruto. Kile ninaomba ni kitu kimoja tu. Farouk Kibet, mkirudi muhula wa pili, mkumbuke Taveta na msinisahau pia mimi. Watu wa Nandi, Mungu awabariki. Hamjasikia Nandi, Mungu awabariki sana. Awatendee mema, awazidishie katika kila jambo na wainue vizazi vyenyu. Asanteni. Natoa mchango wangu wa shilingi 100,000.
Sema